Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba Irani italipia mashambulizi ya makombora huku Israeli ikianzisha mashambulizi mapya pale Beiruti. Irani ilirusha makombora makubwa kabisa dhidi ya Israeli huku jeshi la Israeli likisema kwamba lilizuia zaidi ya roketi 180 ambazo zilifyatuliwa usiku wa kuamkia leo hii. Mwanamume mmoja wa Kipalestina aliuawa katika eneo katika Ukingo wa Magharibi wakati wa uvamizi huo, na shule moja katikati mwa Israeli pamoja na migahawa katika mji wa Tel Aviv ilishambuliwa. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema Irani ilifanya kosa kubwa usiku wa leo na italipa. Washirika wa Israeli wamelaani shambulio hilo huku Rais wa Marekani Joe Biden akisema kwamba anaiunga mkono kikamilifu Israeli. Mapema jeshi la ulinzi la Israeli limesema kwamba limeanza operesheni ya ardhini ya ukomo wa ndani kabisa ambayo inalenga maeneo nchini Lebanoni dhidi ya Hezbollah. Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya wamerejea wito wa kusitisha mapigano huku katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajiwa kukutana leo hii. Mapigano ya mpakani kati ya Israeli pamoja na Hezbollah yameendelea huku zaidi ya watu 50 wakiuawa na mashambulizi ya Israeli kwa mujibu wa mamlaka za Lebanoni. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amesisitiza kusema kwamba shambulizi la makombora ambayo takriban 180 ambayo yalirushwa na Irani siku ya jana Jumanne yalinuia kuwaua raia wa Israeli na halikuwa la kawaida na wala halikutarajiwa. Jeshi la Israeli pia limelaani kabisa shambulizi hilo likiita kuwa ni ongezeko baya na la hatari la machafuko. Hagari amesema kwamba Irani pamoja na washirika wake wanataka kuiangamiza Israeli na kutakuwa na matokeo ya hatua za kujibu shambulio hilo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba Marekani inaiunga mkono kikamilifu kabisa Israeli kufuatia mashambulizi hayo na makombora ya masafa marefu, akieleza kuwa limeshindwa na lisilo na tija yoyote. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu yake mjini Washington DC, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kuhusu jinsi Israeli itakavyojibu mashambulizi ya Irani na kwamba athari kwa serikali ya mjini Tehran itaonekana. Biden amesema atazungumza na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Na wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, wakati huo huo Urusi imesema sera ya Marekani kuelekea katika Mashariki ya Kati imeshindwa kabisa. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria amesema katika taarifa yake ambayo imeandikwa katika mitandao wa Telegram kwamba utawala wa Rais Biden umefeli Mashariki ya Kati na kinachoendelea ni tathmini ya umwagaji damu tu ambayo inaendelea kushika kasi. Ameongeza kusema kwamba kauli zisizoeleweka za ikulu ya Marekani zinaonyesha kwamba Marekani ipo katika hali ya kutokuwa na msaada kabisa katika kuitafutia ufumbuzi migogoro ya Mashariki ya Kati. Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani imeitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lichukulie hatua za maana kabisa na kuepusha vitisho dhidi ya amani na usalama katika Mashariki ya Kati. Baraza la Usalama limefanya kikao cha dharura leo hii Jumatano kujadili ongezeko la machafuko Mashariki ya Kati. Msemaji wa ofisi ya balozi ya Uswizi katika Umoja wa Mataifa, nchi ambayo inashikilia urais katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, imesema kwamba Uswizi imepanga mkutano huo ufanyike leo hii mjini New York. Wanasema Umoja wa Ulaya pia umetoa wito wa mapigano yasitishwe mara moja Mashariki ya Kati. Mkuu wa sera za kigeni na umoja huo Josep Borrell ametumia maneno makali kabisa kukosoa mashambulizi ya Irani dhidi ya Israeli, akitahadharisha katika ukurasa wake katika mtandao wa kijamii wa X kuhusu mzunguko wa mashambulizi hatari ambayo Yamepitiliza na yamevuka mipaka, akiongeza kuwa Umoja wa Ulaya umejitolea kikamilifu na kwa dhati kabisa kuepusha vita katika ukanda huo. Wakati hayo yakiarifiwa, Lebanoni imefungua anga lake baada ya kulifunga mapema siku ya jana Jumanne kufuatia shambulizi la Irani nchini Israeli. Waziri wa usafiri wa Lebanoni Ali Haminei amesema kwamba baada ya kufuatilia na kutokana na pendekezo la watu ambao wanajali katika mamlaka ya usafiri wa anga, wanatangaza kufunguliwa tena anga na kwa hivyo basi kuendelea tena na safari za ndege. Awali kiongozi huyo alisema anga ilikuwa imefungwa kwa muda wa masaa mawili na kwamba wangefanya tathmini baadaye. Irani imesema kwamba mashambulizi hayo makubwa dhidi ya Israeli ni kujibu kuuliwa kwa viongozi pamoja na wanamgambo ambao wanaungwa mkono na serikali ya mjini Teherani, akiwemo kiongozi mkuu wa kundi la Hezbollah nchini Lebanoni, Hassani. Wanasema hili ni shambulizi la pili la moja kwa moja la Irani dhidi ya Israeli baada ya jingine la makombora ya droni mnamo mwezi Aprili kujibu hujuma za kutokea angani katika anga ya Israeli katika ubalozi mdogo wa Irani mjini Damascus nchini Syria. Na katika habari picha, watu wakijificha kando kando ya barabara mjini Tel Aviv baada ya king'ola kulia kufuatia mashambulizi ya jana usiku ya Irani. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea katika upande huo, pia moja kwa moja paka pale nchini Irani tunaambiwa kwamba watu kadhaa wameuawa katika mashambulizi mawili kusini mashariki mwa nchi hiyo. Takribani watu 6 wameuawa siku ya jana kusini mashariki mwa Irani wakati wa mashambulizi mawili tofauti katika eneo la mvutano huko Sistan. Shirika la habari la serikali la Irani limeripoti hayo. Watu wanne wakiwemo wanajeshi watatu wameuawa katika shambulio la kigaidi katika mji wa Benti, mji mdogo ulio kusini katika mkoa wa Sistan. Shirika hilo limesema kwamba pia limeripoti vifo vya maafisa wawili wa polisi ambao waliuawa kwa kupigwa risasi dhidi ya gari lao katika mji wa Krash katika mkoa huo huo. Mashambulizi hayo hayakudaiwa mara moja na kundi lolote, shirika la habari la AFP limesema. Moja ya mikoa maskini zaidi nchini Irani, Sistani, ni nyumbani kwa wakazi wengi wa kabila dogo la Balochi ambao ni waumini wa Kiislamu pamoja na Wasuni, tofauti na dhehebu kubwa la Kishia katika Jamhuri ya Kiislamu. Mapigano ya mara kwa mara yanatokea katika eneo hilo kati ya vikosi vya usalama vya Irani na upande mmoja wa waasi kutoka kwa wachache wa Bakresi, makundi ya Wasuni wenye itikadi kali na walanguzi wa dawa za kulevya katika upande mwingine. Siku ya jana, vyombo vya habari vimeripoti vifo vya maafisa watatu wa polisi katika mashambulizi mawili ambayo moja imedaiwa na kundi la wapiganaji la Jihad Adils ambalo linaendesha harakati zake katika eneo hilo. Kundi hilo ambalo liliundwa mwaka wa 2012 limedai kuhusika na mashambulizi kadhaa katika miezi ya hivi karibuni, likiwemo ambalo lilimuua afisa wa polisi siku ya Jumapili katika eneo hilo.